Nimekutana na wewe. Yaani wewe mtoto unaumiza roho yangu mimi wewe. Yaani wewe ina maana kutoka siku hizo hujui kama mimi nakupenda? Eh?
Najua.
Sasa nini unanisumbua sumbua wakati mimi nakupenda mtoto mzuri kabisa wewe, eh? Mtoto handsome girl. Eh? Mtoto beautiful baby. Eh? Alafu sasa ukiwa na mimi, unajua watu wazima tunajua kulea. Ukiwa na mimi nakununulia gari, nakununulia ndege, eh? Unataka nini? Nataka nikununulie ndege kama ile ya rais ile. Nakununulia. Una shida gani? Mimi nitakupetipeti mtoto. Sasa mbona ueleweki wewe au unaongea na pungu? Wewe chizi kidogo.
Tatizo mwili wako huo nitaupeleka wapi?
Mwili wangu utaupeleka kivipi? Utautia kwenye beseni? Nimekwambia mwili wangu unataka kutia kwenye beseni au kwenye ndoo? Sasa kumbe mapenzi hayachagui mwili. Mapenzi ni mubashara. Mapenzi hayachagui umri wala nani. Eh? Hebu angalia kwanza, eh? Ulivyokuwa mzuri, eh? Wewe angalia, mapenzi hayachagui mtu mnene wala mwembamba. Ili mna tu nikiwa nakupetipeti vizuri tu basi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo, eh? Mwangalie nani? Mwangalie yule mzeaji yule pale na mke wake.
Umemaliza?
Kizunguzungu.
Umemaliza? Mtu mzima una hata haya.
Ah, ni mwalimu. Ni mwalimu mkuu kabisa nafundisha huyu.
Nimesikia yote uliokuwa unamwambia. Mtoto mdogo kama huyo, mtu mzima kama wewe, unataka kumpeleka wapi huyo?
Hivi leo nilikufundisha nini vile? Nilikufundisha cha, che, chi, cho, cha. Cho, cha. Ah, mchanganya mimi hapa. Hivi nilikuwa naelekea wapi?
Sasa mnaenda kumkagua. Ole wako ni mkute ana sugu.
Sugu. Utamkuta kana Diamond huyu hapo alipo. Hata sikubali mie. Nimekupenda lakini Mungu akupenda zaidi. Yaani bora ukose kula kukosa mapenzi. Na naenda kumwambia jirani yangu mzee Haji kama leo nimekosa bwana leo. Sikubali.